Kwa familia yangu ya Ong'ondo Were. Lakini ningependa kusema hivi, sisi kama Wakenya hatuna haki, hatuna haki. Sisi kama wananchi majenzis hatuna haki. Kwa nini nasema hivi? Unapata we mtu maskini ukikufa, hakuna mtu atakuvalu. Unapata wewe kijana mdogo mwenye unatoka kwa famili maskini, ukikufa hakuna mtu atakuvalu. Lakini watu kama wakina Ong'ondo Were wamekufa, sahii unaona kila mahali Ong'ondo Were, kila mahali Ong'ondo Were. Oria sahii akikufa hakuna mtu ataongelea Oria. Na Oria amesimama kidete kupigania mwananchi.
Eyawa.
Oria amesimama kidete kusema yale mabaya yenye inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Therefore we are saying na tuta speak one language. We will not fear you people. Kwanza tunataka kujua hiyo matako imeua Ong'ondo Were ni nani? Tunataka kujua. Tunataka kujua hiyo ni gunia gani imeua Ong'ondo Were? Ni matako gani imeua Ong'ondo Were?
Eyawa.
Hata kama mtu ni mbaya, wacha mtu akufe kifo yake, ni Mungu ndiye atamjudge, sio wewe. Hata kama mtu ni mbaya, wachana na huyo mtu akufe his own death. Na ningependa kusema hivi, ukienda Homa Bay, watu wanakatwa na mapanga, utadhani watu ni kuku, utadhani watu ni ng'ombe, utadhani watu ni kondoo.
Mapanga le.
Government hasn't done anything about it. Kwa hii serikali yetu tunashangaa tuko na president ama tuko na nini? Kenya tuko na president ama tuko na nini jamani? Watu wanakufa then wanaweka vitu kumbavu zingine, matako zingine ati Labor Day, Labor Day my foot.
Eyawa.
Labor Day nyanya zenu. Watu wanakufa, watu wanauliwa. Mtaua watu, mtabakisha wangapi? Mtaua wangapi, mbakishe wangapi? Sisi tunataka kuongelea one language. Tunataka kusema one language ya kwamba tunataka kujua watu wenye wanakufa Homa Bay ni nani alikuwa anawaua, na tunataka kujua ni nani ameua Ong'ondo Were. Six bullet for Christ's sake, six bullet, six in his stomach, six. Then nataka kuambia ma viongozi wetu pia, muko na pesa, tumieni pesa zenu kujiprotect ninyi wenyewe.
Na sisi.
Tumieni wewe ni maskini, wewe kama maskini utakufa tu hivyo.
Eyawa.
Nasema watu wako na pesa, muko na pesa, tumieni pesa zenu kujiprotect ninyi wenyewe. Sio mambo munanunua Lexus, munakimbia na magari zenye hazina bulletproof. Then have a strong security. Wewe kama ni mheshimiwa unakaa kiti ya mbele ukifuata nini huko? Mbunge anafaa kutembea hata na six securities, angekufa. Six, na anakaa nyuma. Yeye anakaa mbele, mbele unataka nini? Haki ingekuwa ni Babu ningekufa na mtu. Ingekuwa ni Babu Owino ndio umefanyia hivyo ningekufa na mtu.
Hey.
Ningekufa na mtu.
Eyawa.
Ningeuma matako ya mtu, sikudanganyi. Sikudanganyi na musijaribu. Hiyo assassination munafanya musijaribu. Musijaribu, don't try, don't try, don't try.
On Babu.
Don't try it on Babu Owino. Don't try it. Don't. I have given early warning. Don't try. Nimepeana warning mbele. Musijaribu hizo assassination, hizo vitu za ujinga ujinga. Mujaribu kwa Babu Owino. Musijaribu. Hiyo mtakuwa mmeguza roho yangu, na roho yangu mkiguza nitakuwa nauma makende ya mtu.
Eyawa.
Nataka kusema hivi. Gladys Wanga, you are the governor of Homa Bay. Therefore you have to tell us ni nini inafanyika Homa Bay kila kukucha ni vita Homa Bay. Ni nini munang'ang'ania? Munang'ang'ania nini? Hizo vitu munang'ang'ania, nataka kuambia ni vitu za dunia hapa hapa, mtaziacha hapa. Ong'ondo Were kujua atakufa kesho.
Eyawa.
Hakujua atakufa kesho, amekufa. Amewacha pesa, amewacha gari, amewacha mali, amewacha bibi, amewacha kila kitu. Ong'ondo Were amewacha kila kitu yenye inaitwa mali. Kwa hiyo wewe kama unataka kuua Oria kwa sababu umepatiwa 2000, kwa sababu umepatiwa 1000, then you are so pure baldadas, nonsensical, radical, comical, idiot. You can't be killing us every day.
You can't be intimidating us every day. You can't be ruling us every day.
Oi.
In dust we came, in dust we shall return.
Oi.
Imeandikwa kwa Bible. Musome Bible matako nini?
Ma?
Musome Bible.
Eh.
Musome Bible, mujue Bible inasema nini. Muache kuintimidate wa Kenya. Muache kuintimidate nyinyi wenyewe.
Ujimbi.
Eh? So nataka kusema hivi. Hii vita ya Homa Bay tunataka kujua ni nani ameua Ong'ondo Were, ni kwa sababu gani ameuliwa.
Eh, hawa.
Na kama umeua mtu ndio upate kiti, hautawahi pata hata na nini. Hata na dawa hautawahi pata. Hata uende kwa chamcham, uende Zanzibar, hautawahi pata.
Manyasi.
Hata ufanye nini hautawahi pata. Hao watu lazima wa grow up. Lazima wajue ni nini wananchi wanataka. Lazima wafanyie wananchi kazi. Mwache kuua watu. Wajaluo wanakufa kama panya. Wajaluo wanakufa kama premende.
Eh, hawa.
Wajaluo walikosa nini kwa hii serikali ya William Ruto? Ogolla alikufa hapa juzi. No one talks about it. George amekufa hapa, no one talks about it. Ouko akina Ouko alikufa, no one talks about it. Then saa hii Ong'ondo Were anakufa, wanatuambia eti wanafanya investigation ya matako zenu.
Eh, hawa.
Investigation gani? Criminal ameenda, mtampata wapi? Mtampata wapi? Mtampata wapi? Nauliza, mtampata wapi? Ameshuta akaenda, akapanda pikipiki akaenda, mtampata wapi? That boy who killed Ong'ondo Were, kama naweza kukupata, kama naweza kukupata, then naweza deal na wewe circumferentially, naweza deal na yeye magically.
Eh. Amejuaje ni boy? Eh.
Obvious ni boy.
Eh.
Mwanamke hawezi fanya assassination kama hiyo.
Watasema unamjua.
So nataka namjua, si wapelekee DCI.
Eh, wako bwana.
So nataka kusema hiyo. Nataka kusema hivi. We mwenye unalipana mtu auwe mwingine, jua yako pia inakuja.
Eh, hawa.
We live by the sword, we shall die by the sword.
Eh. Come again.
We live by the sword, we shall die by sword.
Eh, hawa.
Na nimetoka hapo. Mwache kutumia watu vibaya bwana. Mwache kutumia watu vibaya. Nataka kuambia matako mwingine hapa, Wakenya wanaumia.
Alfred.
Wakenya wanalia. Lakini unapata hao watu wakina Alfred na kina Atwoli wanakula pesa ya wafanyikazi. Wafanyikazi wanaumia nchi yetu ya Kenya. Wanachukuliwa wanapelekwa abroad. Wengine wanakon, wanakula pesa zao. Atwoli na Alfred Mutua wanakon watu. Ukiona tumbo yao ni tumbo kama bibi msichana mwenye ameshika ball ya twins.
Eh, hawa.
Tumbo kubwa karai, akili hakuna, akili kama matako ya pusi.
Eh, hawa.
Wanakula pesa ya wananchi, wanakula pesa ya wafanyikazi.
Walikula.
Atwoli na Alfred, you must be accounted. Lazima tunataka kujua hizi pesa wafanyikazi wanalipwa pesa ndogo. Wakenya wanateseka katika nchi yao. Wakenya wanateseka. Mtu anafanya kazi ya nyumba analipwa pesa kama matako ya pusi. Pesa kidogo iwezi msaidia. 6,000, 3,000 itasaidia nayo mtu nini? Itasaidia nayo mtu nini? Maskini atazidi kuwa maskini kwa sababu matajiri wataki maskini wafike hapo mbele.
Kabisa.
Na hii ndio kitu tunakataa. Sijawahi ona Mkamba mwizi kama Alfred nani?
Mutua.
Huyu Mutua. Yeye ndio Mkamba mwizi. Mkamba kunanga Mkamba mwenye anaiba.
Eh, hawa.
Mkamba yeye ukimwomba atakupea roho safi. Atakupea muta bageni. Lakini Alfred Mutua huyu mwenye anapigwanga na bibi, anakula pesa ya wafanyikazi, anakon watu, anadanganya watu, toa pesa, toa hongo, tukutafutie kazi ya abroad. Then hiyo kazi upati. Then after all, yeye ashapeleka matumbo yake, ananunua wasichana kwa lodging. Wana enjoy pesa zetu. We will not allow you people. We will not. The poor will speak one language. The poor will unite. The poor will come together and will fight this rich. We will fight the rich people.
Why?
Mumefanya maisha yetu ikuwe mbaya. Muna rule maisha yetu. Hatutakubali. Atwoli, Ni mtu wa COTU, watu wanaumia. Atetiwa wafanyikazi, kazi yake ni kuweka tumbo kubwa hapo tu. Kazi yake hakuna kazi ya Atwoli anafanya. Kazi ya Atwoli ni kuweka matumbo na kunyamba nyamba tu.
Eh, hawa.
Wafanyikazi wanalia, wafanyikazi wanaumia, watoto wanafanya kazi ya maid hapa Nairobi wanaumia, wasichana wa watu wanaumia, au wanaweka matako na kunyambanyamba kama punda, then wanataka tusiongee. Tutaongea bwana, tutaongea. Lazima wafanyikazi walipwe. Atwoli na Alfred Mutua, lazima wafanyikazi wa nchi yetu ya Kenya walipwe, wapewe salari mzuri.
Na si tafadhali.
Wa Uganda wanatoka huko wanakuja wanafanya kazi za cheap cheap, then wanaharibia watu wetu kazi. Eh? Uganda anakuja kwa mjengo, yeye atatisha 300. Sisi kama Mkenya tunataka 600. Mkenya anakosa kazi, Uganda anaingia kwa sababu gani? Udhiniti.
Hey.
That is udhiniti. Na hatutakubali. Hatutakubali. Nchi yetu ya Kenya hatutaki kukuwa intimidated. Wafanyikazi walipwe pesa mzuri. Kama mtu anafanya kazi ya nyumba, huyo mtu anafanya kazi ya nyumba alipwe 20,000.
Eh, hawa.
6,000 ya matako zenu.
Si anakula kwake.
Mtu anaosha nguo za oria, mtu anafua, anapiga dasta, anaosha watoto wanakunia kunia kama kondoo.
Eh, hawa.
Then after month analipwa 3000. 3000 pelekea mama yako.
Hey.
Kama oria wawezi lipa watoto wetu, wasichana wetu pesa mzuri, mutarudi kwenu nini? Somali. Mutarudi kwenu. Oria lazima walipe watu wetu pesa mzuri. Mtu anafanya kazi ya nyumba anafaa kupewa 20,000. 3000 ya matako zenu.
Eh, hawa.
Mutarudi Somali. Mutarudi Somali kama muwezi fanya justice kwa wafanyikazi wetu. Wenye wako na pesa washughuliki na sisi. Wanachaguliwa, wanaenda, wanapotea. Wezi tetea wananchi. This time round 2027 mutajuta, mutajua mjui. Mkituletea 100 bob, hiyo 100 bob tutaingiza kwa matako yako.
Eh, hawa.
Utatuambia ni development gani umefanya?
Leo na watusi.
Utatuambia ni maendeleo gani, empowerment gani umefanya? Hautatuletea hapa 500, 1000 eti tugongane maskini kwa maskini, then wewe unaenda unakunywa juice na malaya wenye wame bleach matako huko.
Hey.
Hatutakubali. This time round tumeamuka, na any youth who will receive 100 bob from those rich, we will deal with you circumfoniously. Thank you very much.